Karibuni mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Andamana pamoja nami hadi tamati. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support, like, share video, comment pale chini kwenye comment section. Mara nyingine jamii ya Homa Bay wamejipata tena mahali pabaya baada ya kifo ya Ojwang, mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, na pia jana walipoteza katika kwenye mambo asiyefaa ambayo ukiangalia haifai hata kidogo. Na niko na video moja nataka niwawekee muangalie sababu ya hawa viongozi wakilungunika na wamo ndani ya serikali. Wao ndio wanasema kwamba hatutoki, hatubanduki. Na kwa nini hawabanduki? Wakiwa ndani ya serikali hawazungumzi maslahi ya jamii, wanagoja madhara ikifika sasa ndio wanaanza kunungunika. Sio maneno yangu, bila kupoteza wakati, tazama hii video.
Madam Speaker, it would be careless on my part if I don't say that I've just learned that actually the young man that I'm talking about, I'm being told, is again from Homa Bay and from Suba. Madam Speaker, that is why we must always stand on principle. Can you imagine if I was speaking here carelessly, saying how it is nice for police to kill people? But I've said the police need to restrain themselves without knowing that this is a person from Suba. Madam Speaker, I want to repeat. It does not matter. And he was selling masks because people are demonstrating. I've actually watched that clip. It is totally reckless and irresponsible what that police officer has done. And they are doing a disservice to this government, because when you make 5 steps forward or 10 steps forward, they take you 50 back. And we need to be moving forward as a country. We can't be moving back all the time. What do I go and tell the Suba people, honestly? I don't know if it's from Suba North or Suba South, but whichever is from Suba. It is unfortunate. And from Homa Bay. Homa Bay, we are tired of mourning. We are dying of natural causes. Even yesterday, I lost my nursery school teacher at Wich. Today, again, we are from the police. Let us die of natural. What? Let us die of natural causes, not being killed. Homa Bay, Homa Bay, please. Please.
Thank you. I think you.
Ong'ondo Were, Ojwang. Now, surely, all of us are being killed. Who will remain in Homa Bay?
Mheshimiwa Millie Mabona Odhiambo anasema ya kwamba ameshindwa namna ataenda kuambia wananchi wa Suba jinsi ule kijana jana alipigwa risasi na askari. Hakubeba silaha yoyote, hakuwa anashiriki maandamano, ila alikuwa katika kwenye mambo ya pilka pilka ya kujitafutia maisha kwa sababu alikuwa anauza barakoa. Ndugu yangu, nataka niseme kwamba tuko na viongozi kule Luo Nyanza ambayo wakiwa ndani ya serikali bora wamelambishwa mchuzi hasali, wanasahau jukumu lao kumpigania mnyonge ambaye ni hule ambaye alimpigania kura. Mimi nikisikiza Millie Mabona Odhiambo akizungumza ndani ya bunge akisema hajui namna atakayo kwenda kuwakilisha ama kuzungumuza katika zile hafla ya matanga. Ndugu zangu, nataka niseme hivi. Mimi ningependa kusii jamii yangu kutoka kule Luo Nyanza kwamba tuanze kubadilisha tabia ya kupiga siasa na tabia ya kupiga kura. Tusiwe ya kwamba sisi twasahau haraka kama ngiri, ya kwamba twadhulumika kisha baadaye tunasema mambo iko sawa. Kisha baadaye kidogo bado tunazidi kudhulumika, kisha tunasema ya kwamba ni sisi tunadhulumiwa. Ni wakati imefika sisi kama wakereketwa, sisi kama wapiga kura kutoka maeneo la Luo Nyanza tubadilishe mbinu ya kuchagua viongozi. Tuache kuchagua wanasiasa ambao wanafanya maslahi ya chama chao, kisha wewe mwananchi mnyonge, maslahi yako na matakwa yako hakuna mtu ambayo anasungumuza. Ni juzi hawa bunge akina Millie Mabona walikuwa wanasema kwamba mbunge mwenzao wa Juja George Koimburi alijiteka nyara kisha akajitupa katika kwenye shamba la majani chai ama shamba la kahawa. Ni mabunge asua hawa wabunge kutoka Luo Nyanza walikuwa na midomo wakisema ya kwamba Gachagua anajaribu kupaka serikali lao matope, serikali ya broad based government.
Leo hii Ojwang ameuliwa katika kwenye kituo cha polisi. Waliohusika sio watu wa Gachagua, ni watu ambao wao wenyewe wanaibudu ndani ya serikali lao. Yule mshutumiwa mkubwa sio jamii ya Gikuyu, OCS sio Mkikuyu. But during George Koimburi, mbunge wa Juja, tuliona wabunge hawa wakisema kwamba wanajaribu kutafuta mbinu jinsi watachafua jina ya Mheshimiwa Rais William Ruto, rais ambaye ni rais wa chama cha ODM, sio wa rais wa wananchi. Ni nini imebadilika leo? Kwa nini Wajaluo wanauliwa kiobela obela kwa serikali? Wanauliwa, hakuna mtu anazungumza. Yule bwana ambaye alipigwa jana risasi hakukuwa na makosa yoyote na hakukuwa na tia yoyote alivunja, ila waliohusika ni wale wale pia. Inasemekana tu wale ambao wamezoea kutupiga maskari, na si wote, wachache ambao wanatumika wakiona ya kwamba wao wako na nguvu kwa sababu serikali hiyo ni lao. Ni vyema sisi kama wajamii, mimi nataka kuzungumzia wale wapiga kura wadogo. Tafadhali vijana kutoka Luo Nyanza, tusitumike na hawa wabunge kwa maslahi ya chama chao ya ODM. Tusikubali kutumika na hawa wabunge kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu mimi nashindwa. Leo Millie Mabonza anaweza sema ya kwamba ajui namna anaenda kuzungumza kule Homa Bay. Yeye aende tu kule Homa Bay aseme kwamba serikali yetu ya Broad Based Government imeua tena kijana wetu. Na mambo iishe, kwa sababu hakuna jinsi wataenda kusema. Wao ndio wanasuia haki kupatikana kwa sababu wana protect government ambayo inajali maslahi ya wananchi. People like Millie Mabonza ndio wana protect William Ruto, kwa sababu during hii serikali ya Broad Based Government ndio Millie Mabonza amebahatika kupewa minority whip chini ya uongozi Broad Based Government. So itakuwaje wananchi kutoka Homa Bay watapata haki yao? Hawatapata haki yao kwa sababu serikali ya jumulishi ya ODM na UDA ya kwamba wewe hutakikani kusema ukweli. Ndugu yangu, jamii yangu, tutauliwa na bado. Kwa sababu nilikuwa nadhani ya kwamba jana ingekuwa worst, wale viongozi wote wa Jaluo waite press conference na wakatae waseme kwamba enough is enough. Hatuko kwenye broad based kuuliwa marafiki zetu na vijana wetu kutoka Luo Nyanza. Tuwache Luo Nyanza. Kenya jumla, kijumla haifai Mkenya wote kuuliwa. Haifai. Kuna mmoja pia Kariuki ameuliwa jana, the same same. So kwa nini wa vijana wanauliwa? Wanauliwa wakidai haki yao, kisha wajumbe wa ODM sana sana ambao wanatoka Luo Nyanza wana defend serikali ya Ruto wakisema ya kwamba Gachagua anatumia vijana kuchafua jina ya William Ruto. Ni Gachagua alituma yule polisi kupiga ule kijana risasi? Sio Gachagua. So mimi nataka nione jinsi wale wabunge wetu wa Luo Nyanza jinsi watabehave, jinsi watasungumuza tatizo la mwananchi kutoka maeneo ya Luo Nyanza. Ojwang bado ya yuko katika kwenye makavani. Huyu pia jana akapigwa na ule kijana pia Kariuki pia akapigwa kwa maandamano ya kudai haki ya mwenda zake Albert Omondi Ojwang. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Wajumbe kutoka Luo Nyanza ametuangusha kama jamii, ya kwamba wabunge hawa wanaabudu mtu mmoja, wakishaabudu huyu mtu hawataki kushughulika matakwa na malalamiki ya wananchi. Wananchi kutoka Luo Nyanza, tutafakari. Tusipobadilika tabia yetu na hulka, tutazidi kupoteza maisha. Tumeuliwa maandamano zaidi. Sikuona mtu wote ambaye anapigania haki ya wale waliopoteza maisha yao kwenye maandamano walipwe. Hakuna. Baby Pendo bado hajapata haki yake hadi wa leo. Ndio hii bado unaona kwamba wengine bado wanauliwa. Robert Ojwang hajapata haki yake, ndio huu mwingine pia amepigwa risasi. Unafaa kujiuliza kama Mjaluo, kwa nini wabunge wetu wanakinga ama wanasingira William Ruto?
Kuna swali moja ambalo nataka nikuache nalo ya kwamba wanasingira William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu kuna mfuko zao zinanona, mfuko zao zimezibwa, mfuko zao ziko na dola. Ndio maana wanaziba, wanasingira William Ruto. Hata kama utasema nini, wako radhi kudefend serikali inalo dhulumu haki ya mwananchi kwa sababu wamepewa vidonge ama wamepewa manono. Tafakari ya babu. Wewe kijana Mjaluo, ni nini unapokea kwa William Ruto? Kuambia Ruto 10 bila break, unaenda kulala njaa. Ruto 10 bila break, hauna karo ya shule, unaporudi kwako unashindwa namna mwanao atasoma. Unapigishwa kipindi na story ya kwamba Ruto 10 bila break, ukienda kwako haupati afya bora. Zile subsidies ambayo iliwekwa na Uhuru Kenyatta na Kibaki kwa mambo ya elimu, William Ruto ameondoa, wabunge ndio wanabeba. Kisha wanakudanganya sema Ruto 10 bila break. Wewe kama mwananchi kutoka Luo Nyanza, ni faida ipi unapokea kwa serikali ya Kenya Kwanza? Comment kwenye comment section pale chini, usisahau kushare, comment, like. Tafakari ya babu, ni nini unapata kwa William Ruto? Wewe mwananchi ambaye anatoka kule Luo Nyanza, ambaye unaambia Ruto 10 bila break, mtapiga kura kulingana ya kwamba Gachagua aliusaliti boss wenu. Utazidi kuumia kama bado kuna fikra kama hiyo.